Kanisa la House of Prayer Shield of Faith Christian Fellowship lililoko Boko Magengeni ambalo liko chini ya Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu. Kinachoendelea kwa hivi sasa ni huduma za kuombea watu wenye matatizo mbalimbali, lakini kikubwa zaidi imekuwa ni ibada iliyoambatana na baraka za kipekee. Watu mbalimbali kutoka katika maeneo tofauti tofauti nchini Tanzania wameweza kuonwa katika matatizo mbalimbali yanayowakabili. Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu ameweza kuwaona na kuwaeleza matatizo yao waziwazi, watu kutoka kule Tanga, lakini vile vile watu kutoka kule jijini Mbeya na watu kutoka jijini Dar es Salaam pamoja na maeneo mengine ndani ya Tanzania wameweza kuelezwa yale ambayo yanawatatiza. Lakini kikubwa zaidi, hata wale ambao waliokuwepo katika kanisa hili la House of Prayer Shield of Faith Christian Fellowship Boko Magengeni wameweza kuelezwa baadhi ya mambo ambayo yanawatatiza. Unajua tunaishi katika dunia ambayo binadamu tunakabiliana na matatizo mbalimbali, iwe ni kwa ndoto, iwe ni dhahiri, nguvu za giza za kila namna, lakini Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu ameweza kuwaeleza wale ambao neema ya Bwana Yesu Kristo ilimwagiza kwa siku ya leo kuweza kuambia. Hapa kama unavyoweza kuona, huduma ya maombi kutoka kwa makuhani wa Kristo inaendelea kwa wale watu wote wenye mahitaji na wenye matatizo mbalimbali, lakini muda si mrefu kutoka hivi sasa utawasikia baadhi ya watu watakaofanya nao mahojiano kuhusiana na namna ambavyo wameipokea ibada ya Jumapili ya hii leo. Mimi ni Ibrahim Rojala, twende pamoja wa Mamlaka TV, na tuko na moja kati ya mtu ambaye ameshiriki ibada kwa siku ya leo na kufanyiwa huduma ya maombi. Mama, unaitwa nani na umetoka wapi?
Naitwa Susan Egela, natokea Kinondoni Ananasifu.
Nimeona wewe ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa naombewa hapa muda si mrefu. Kabla ya kufanyiwa maombi haya hali ilikuwaje? Ni kitu gani hasa kilichokuwa kikusumbua?
Kabla ya maombi haya mimi nilikuwa ndani, siwezi kutoka, siwezi kutembea, sioni na siwezi hata kula, siwezi kusimama. Yaani nilikuwa hali mbaya.
Ibada yako ya kwanza kuhudhuria au pengine umekuwa ukihudhuria mara kwa mara?
Nimekuwa nikihudhuria mara kwa mara. Baada ya hiyo tatizo kujitokeza, nimekuwa nikija mara kwa mara. Lakini kwanza nilichukua muda, nimeombewa sana nyumbani. Walikuwa wakija watumishi wananiombea nyumbani, nilipata huduma hiyo. Namshukuru Yesu kwa kweli ameniwezesha, nimekafikia kuona, sababu nilikuwa siwezi hata kuona mchana kama hivi. Mwanga nilikuwa siwezi kuhimili.
Na hapa muda si mrefu kama nilivyoweza kusema kwamba ulikuwa ukiombewa. Kabla ya kuombewa ulikuwa ukijisikiaje na sasa hivi ulivyoombewa hali ikoje?
Baada ya kuongea na baba mzee wa Yesu kuniona, kunimulika, yani nisikia mwili wangu ule hali ilikuja ikachemka ghafla, yani miguu ikalegea tena, nikatelemka chini na nguvu zikaniishia. Kwa hiyo nilikuja huku na mwili ukawa umechemka moto sana. Kwa hiyo nikaja hapa nimeombewa, sasa najisikia vizuri. Na yanayotoka machozi ni machozi ya mafuta ambayo nimewekwa machoni.
Kwa sasa hivi unajisikia vizuri kabisa?
Najisikia vizuri, naweza kurudi Ananasifu.
Umenieleza kwamba ulikuwa unasumbuliwa na hayo matatizo. Pengine kuna mahala kwingine ambako ulikuwa umezunguka kwa ajili ya kupata msaada wa kiroho, na kadri ulivyokuwa ukizunguka hali ilikuwaje? Ulipata usaidizi au kupata kabla ya kufika katika kanisa hili la Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu?
Nimeweza kuzunguka sehemu mbalimbali, lakini hapa nimeona pana uponyaji mzuri ambao kwanza ni kama huduma mgonjwa inamfuata majumbani. Kitu ambacho kinasaidia sana kwa mgonjwa ambaye yuko hali mbaya nyumbani. Kwingine kote ilikuwa uende kanisani uhudumiwe pale, kama hukuweza kwenda kanisani basi. Na unapokwenda kanisani labda huduma inatoka kwa wote. Sasa nategemea imani yako ikufikishe hapo. Hata kama utakuwa na imani, unachokipata mnakigawana na wenzio. Lakini baada ya kuja hapa kumwita mchungaji, nilimwita tu, akanifata nyumbani, akawa ananipa huduma ya nyumbani ya maombi ndani ya miezi mitatu. Baada ya miezi mitatu nikaweza kunyanyuka na kuona kidogo, nikatoka hata nje. Ingawaje sikuweza kutoka hatua ndefu, ni kama hapa na pale tu na kurudi. Ni kitu ambacho nilikuwa siwezi, hata ukinisimamisha hivi nilikuwa kama mpira nashuka chini.
Kwa sababu kwamba ulikuwa huwezi kusimama, lakini wale wanaotutazama sasa hivi wanakutazama ukiwa umekaa. Hebu inuka kidogo tuone namna unavyotembea.
Tembea kidogo. Kwa hiyo mara ya kwanza ulikuwa huwezi kabisa kutembea hivi?
Nilikuwa siwezi kutembea namna hii. Hata nilipojaribu kutembea nilikuwa nikimshika mtu kwa mfano hivi, alafu natembea. Wakati mwingine naweza nikakushika hata bega hivi, alafu ndio natembea, lakini miguu hii inaburuza chini kwa sababu ilikuwa mizito, haiwezi kunyanyuka. Hata hivi nilivyosimama hapa nisingeweza kusimama kujiachia mwenyewe. Kwa hiyo ilikuwa mpaka nikisimama nimshikilie mtu hivi ndio nisimame.
Hospitali pengine wakati unaenda kutafuta matibabu walikwambiaje?
Hospitali nilifika katika hospitali ya Mwananyamala nikafanyiwa check up, nilionekana kwamba sina tatizo lolote linalonisumbua, lakini mimi naumwa.
Na ibada ya leo kwa namna gani imekuwa kipekee kwako?
Ibada zote mimi hizi ninazokuja naziona ni nzuri na za kipekee kwangu kutokana na nini? Kila ninavyokuja sivyo nilivyotoka nyumbani. Kwa hiyo naziona za kipekee sana na imekuwa kama ndo dawa yangu, kwa sababu ninapokuja hapa nabadilika, sivi kama nilivyokuja. Napata mabadiliko.
Unawaambia nini watu ambao pengine wanakusikiliza na kukutazama, ambao wako majumbani na wamekosa msaada na wamepoteza matumaini kabisa juu ya uponyaji katika matatizo yanayowakabili?
Kikubwa zaidi na washauri na wapa imani kwamba hapa Mungu yupo, Yesu hapa yupo. Ni kwamba wawe na imani na watafute ili kanisa kwa namba za simu aidha zinazopita hata kwenye mitandao, lakini wanapowapata watumishi wa hapa, kwa kweli kwanza Mungu amewajalia hawana kinyongo, ni wakarimu, wepesi, na watakuja hawajisikii, hawana kinyaa na mtu. Mimi nilikuwa nanuka mwanangu, nilikuwa natoa harufu mbaya, huwezi kuvumilia. Kinywa kilikuwa kimeshabadilika, mdomo ulienda upande, jicho hili nilikuwa sioni, yani nilikuwa kama mdudu. Lakini nilivyokwenda hospitali wananiambia hatuoni ugonjwa wowote. Ndani ya tumbo langu kulikuwa na vidonda. Operation nilipata nikiwa mtoto mdogo mwaka 1966. Lakini operation ile leo hii ilifika mahali inatoa usaha, inashuka usaha. Kwa hiyo nilikuwa nanuka. Kwa hiyo huku ndani ya mfuko wangu wa uzazi nilionekana kama nina ukungu, nani mfano wa kidonda ndugu vile unavyokiona. Lakini mimi leo hii nimepona, ni mzima. Na natembea, nafanya shughuli zangu, nakula pilipili. Ingawaje bado mchungaji ananiambia nisiwahi kula, lakini kitu kikiwa na pilipili kidogo nakula, nilikuwa siwezi. Kama ninavyokuambia kwamba sura ilibadilika, huu upande huku ulibonyea mpaka na pua na mdomo ukaenda upande. Kwa hiyo nilikuwa sijiwezi kama vile, yani nilikuwa siko vizuri kama binadamu wa kawaida. Lakini namshukuru Baba Mzee wa Yesu kupitia makuhani wake ambao anawaagiza kuwaelekeza kuja kwenye jamii. Kwa kweli hiki alikiona ni cha msingi sana sana sana. Ingawaje nilikuwa na kijana wangu mwingine ungemtolea ushuhuda, ni wiki 4 ambazo zimepita, babake alikuja kumtorosha, kumuiba. Yule kijana ameanza kuongea na alikuwa na utindio wa ubongo na akili. Ameanza kuzungumza na nilikuwa bubu kabisa. Analia, anaongea, anasema na anachukia. Alikuwa hata ukimpiga hakasiriki, hata ukimfanyaje haelewi. Lakini imefikia hatua kwamba yule kijana anachukizwa na kitu kibaya, labda unamzungumzia mama yake, alikuwa hapendi, anakasirika, anaanza kugombana na yule mtu ambaye ingawaje si kwa kumpiga, lakini anamtishia kama anampiga. Kwa kweli hapa mahali ni sahihi.
Shukrani sana, Roho Mtakatifu awe nawe.
Awe nawe pia, awatangulie katika kazi zenu.
Amina, ubarikiwe sana. Naam, hivyo ndivyo mambo yalivyo, na tumetoka kuzungumza na mama ambaye ameeleza mengi yaliyokuwa na msibu, lakini ameeleza pia namna Yesu Kristo alivyomsaidia kupitia kanisa la House of Prayer Shield of Faith Christian Fellowship lililo chini ya Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu.